The Trending Back ya Chakupewa TV.
Naam, hii ni The Trending Back na ni mimi Alex Leonard. Karibu katika kipindi chetu bomba kabisa cha The Trending Back, na siku hii ya leo nimekuandalia historia fupi ya msanii nguli wa muziki wa dance, si mwingine tena, namzungumzia Mbaraka Mwinshehe. Mbaraka Mwinshehe alizaliwa Juni 27 mwaka wa 1947 mjini Morogoro. Mbaraka Mwinshehe alitamba kwa album kama Mtaa wa Saba, Shida pamoja na Zanzibar. Mbaraka Mwinshehe alikuwa mwanamuziki maarufu wa muziki wa dansi kutokea nchi ya Tanzania. Mbaraka Mwinshehe alizaliwa mjini Morogoro. Mbaraka Mwinshehe alikuwa mtoto wa pili kati ya watoto 12. Baba yake Mbaraka Mwinshehe alikuwa Mluguru, msomi na pia alikuwa karani katika mashamba ya katani, na mama yake alikuwa Mngoni. Yeye na wadogo zake Zanda pamoja na Matata ndio waliokuwa wanafanya muziki katika familia yake. Mbaraka Mwinshehe alipelekwa shuleni akaishia kidato cha tatu ili aendelee na muziki. Na hii ni safari ya muziki wa Mbaraka Mwinshehe. Mbaraka Mwinshehe alianza kushiriki katika maonyesho ya Morogoro Jazz tangu akiwa shuleni. Wakati huo alipenda sana kupiga filimbi. Mnamo mwaka 1965 wakati wanamuziki wa Morogoro Jazz wakati wapo mapumzikoni nje ya klabu yao, Mbaraka Mwinshehe alipita nje akiwa amebeba begi. Baada ya hapo aliitwa, akaulizwa, vipi, mbona umebeba begi wakati wenzako wapo shuleni? Mbaraka Mwinshehe aliwajibu ni kwamba nakwenda Dar es Salaam nikafanye muziki. So hiyo ni historia fupi ya Mbaraka Mwinshehe. Tukutane katika kipindi kijacho muda kama huu ili uweze kupata mwendelezo wa historia hii ya Mbaraka Mwinshehe. Mbaraka Mwinshehe ni moja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri na pia wameacha historia kubwa katika muziki wa dance. Na pia Mbaraka Mwinshehe amekuwa ni inspiration kubwa kwa wasanii ambao wanafanya muziki wa kizazi kipya. Kwa mfano mtu kama Aslay Isiaka amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanafuata nyendo za aliyewahi kuwa mwanamuziki mkubwa wa dance.
Usisahau kusubscribe Chakupewa Online TV kisha bonyeza alama ya.
Namzungumzia Mbaraka Mwinshehe.